Wangu, Mola wangu, siniache mimpweke, nishike mikono yangu, siniache ndondoke. Mwingine ni nani kwangu zaidi yako pekee? Inusuru nafsi yangu, ulimwengu siniteke. Mwingine ni nani kwangu zaidi yako pekee? Inusuru nafsi yangu, ulimwengu siniteke. Hii dunia, hii dunia imejawa ushetani, yale ya kujizuia yanafanywa hadharani. Hii dunia, hii dunia imejawa ushetani, yale ya kujizuia yanafanywa hadharani, ya kufanywa na watoto yanafanywa na wakubwa, ya kufanywa na wakubwa yanafanywa na watoto, ya kufanywa na wanawake yanafanywa na wanaume, ya kufanywa na wanaume yanafanywa na wanawake. Mambo sasa ni kinyume, kila mmoja kashika lake. Ole wako kweli useme, utajikuta tepe tepe. Mambo sasa ni kinyume, kila mmoja kashika lake. Ole wako kweli useme, utajikuta tepe tepe. Mola wangu, Mola wangu, siniache mimpweke, nishike mikono yangu, siniache ndondoke. Mwingine ni nani kwangu zaidi yako pekee? Inusuru nafsi yangu, ulimwengu siniteke. Mwingine ni nani kwangu zaidi yako pekee? Inusuru nafsi yangu, ulimwengu siniteke. Walimwengu, walimwengu wanafanya yaso mema, hawamuogopi Mungu, unawadanganya uzima. Walimwengu, walimwengu wanafanya yaso mema, hawamuogopi Mungu, unawadanganya uzima. Imetoweka huruma, watu wanamwaga na damu ya kufanywa na wanyama, wanafanya binadamu. Imetoweka huruma, watu wanamwaga na damu ya kufanywa na wanyama, yanafanywa na binadamu. Dini imekuwa kichaka, wanajificha wanafiki, kama wametakasika, kumbe nyoyo ni mushiriki. Dini imekuwa kichaka, wanajificha wanafiki, kama wametakasika, kumbe moyo ni mushiriki. Mola wangu, Mola wangu, siniache mimpweke, nishike mikono yangu, siniache ndondoke. Mwingine ni nani kwangu zaidi yako pekee? Inusuru nafsi yangu, ulimwengu siniteke. Mwingine ni nani kwangu zaidi yako pekee? Inusuru nafsi yangu, ulimwengu siniteke.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, mathalul hayati dunya kamain anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ardi ila akhiril aya. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano wa uhai wa maisha ya dunia kama maji tuliyoyatelemsha kutoka mawinguni yakachanganyika na ardhi, ardhi ikapata rutuba ikatoa mimea na mimea ikawa mizuri ikawa ya kupendeza, mpaka akaona yule mwenye mimea yake anao uwezo wa kuimiliki, lakini inakuja amri yetu. Mwenyezi Mungu anasema utaiona baada ya muda imekauka mikavu, kana kwamba haikuweko Pale jana. Kadhalika maisha yetu sisi vile vile viumbe yatakuwa kama hivi, kana kwamba hatukuweko jana. Kwa hivyo tuchukueni tahadhari na maisha ya dunia, tusiadaike na maisha ya ulimwengu. Ulimwengu ni wa kupita na sisi sote tutapita.